Karibu sana kwenye YouTube channel. Mimi naitwa Reuben mtoto lumuchele. Na unajua sisi tulikuwanga watu masongo masongo, sasa tulikuwa tunafanya mambo makubwa makubwa sana. Na nilikuwa nikikukatia we kama msichana na unikatae. Nilikuwa nakwambia msichana utajua hujui. Sasa venye nilikuwa nakwambia msichana utajua hujui, siku moja nitapanga tu siku na nikufuate nione ni shimo gani uwango unaingia. Nikishakufuata nimeshaangalia ni shimo gani uwango unaingia. Na napanga tu kasiku na naomba pesa yangu kari. Nakuja na kakari huko kwenu kwa kina msichana. Nikishakuja kwa kina msichana, na kitu cha kwanza mimi natembea na 20K, napea baba msichana 20K. Nikishakupea baba msichana 20K, na nakwambia huyu msichana wako mimi nimempenda na ningependa tuishi na yeye. Na nikishakwambia hivyo, na baba msichana aambie msichana, msichana akatae. Hiyo siku utakaa na wazazi wako poa. We kama msichana huwezi kaa na wazazi wako poa juu mimi nimeshamaliza kitambo mambo yangu. Baba yako ameshaangalia 20K na amefurahia sana kwa kupata hiyo 20K. Hasa mara mingi utakuwa mkikosana kosana tu na wazazi, na mara mingi hata makosa kitu kidogo ikifanyika nyumbani, baba yako hata mtakuwa mnaelewana sana na wazazi, na pia utakaa mahali ufikirie na uone tu juu wazazi wamenipenda, waache ukuje. Tukishakuja hivyo na mimi nakaa na wewe kitu kama wiki moja na nakufukuza, naleta mtu mwingine nakwambia, sasa nimekununua kwa kwenu, sasa nilipea baba yako nini 20K ndiye akakubali nikakuoa. Na nikishakufanya hiyo mambo kama hiyo na kufukuza naleta mtu mwingine. Lakini pati juu niliamua kuokoka, nikaenda kwa kanisani nikamjua Mungu. Siku hizi hiyo mambo huwa sifanyi. Siku hizi niliokoka, vitu kama hizo huwa hatufanyi. Vitu kama hizo tumwachie watoto watoko, but sisi tumeokoka. But nakumbuka hata kuna siku nilipeana mahali kamutu kamtoto, kuna siku nilipeana mahali but nikaruka hiyo story, but venye niliamua kuokoka hivi ni hiyo mambo niliyokubali na nikaenda nikaleta huyo mtoto. Siku hizi niko naye, naishi naye na niko na bibi yangu hapa hivi, na pia mi niko na watoto wawili huku Nairobi. Na nashukuru sana kwa watu wa Chimoi kwa kuweza kusubscribe my YouTube channel na kuweza kushare Reuben mtoto lumuchele, ama tafuta ile ngoma inajiita tutafute pesa, tutafute pesa song, utapata tu pale ni Reuben mtoto lumuchele from Kakamega Chimoi Company wa kwetu. Na hiyo mambo venye tulikataa hivyo, sasa siku hizi mi niko tu na mimi nafanya kazi ya usanii sana sana pale YouTube. Ukienda pale YouTube channel utaniangalia, mi najulikana kama Reuben mtoto lumuchele, na nimecheza ngoma kama tatu hivi pale YouTube channel, na pia comedian mimi nawaangushianga pale YouTube channel, na tunafanya mambo makubwa makubwa pale YouTube channel. Ni wewe ni kuingia tu na kusubscribe us na kulike my YouTube channel na kuendelea kujulisha mabeshte Reuben mtoto lumuchele, mtoto wa Kakamega Chimoi Kwambu. From Kakamega Chimoi Kwambu, yeye ndio mambo mbaya na anafanya mambo kwenye YouTube channel, na saizi ako Nairobi na atakuja tena atutembelee. Ni hivyo tu watoto wetu. Sendini ndamakali sana kohota satawe mwana efu ni karibu sana.